Mbali, lakini tunachofanya tujue kwamba mustakabali wa Kiswahili umo mikononi mwetu.
Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.
Iwapo kizazi chetu kitapita huku sisi tukipigania ubabe na kuandika kwa ajili ya pato, basi tujue kwamba safari yetu itasalia kuwa katika kumbukumbu za watu tu. Hatutakumbukwa kwa juhudi za kuendeleza Kiswahili, lakini tutakumbukwa kama watu ambao wamepigania ubabe na kukiacha Kiswahili jinsi kilivyo. Kwa hivyo tuungane ili tuhakikishe kwamba Kiswahili chetu kinafika mbali. Vile vile sisi kama wataalamu wa Kiswahili tunapoangazia mustakabali wa Kiswahili nchini Kenya, tunafaa kujiuliza maswali mengi. Tumefanya mchango upi kwa kizazi cha sasa ambacho kitasalia kukitanua lugha ya Kiswahili hapo kesho? Kumbuka, Kiswahili ni baraka na tunu yenye tija kwa wanaojua kukitunza barabara.
Unafanya kitu.
Sisi tujue kwamba Kiswahili ni tunu kwetu sisi. Tunakitumia vipi? Na wale ambao watakuja baada yetu, je, watakipata kitu cha kushikilia au la? Hilo ni jambo muhimu sana. Nafikiri nia yetu inafaa kuwa kupata umilisi wa Kiswahili. Na vile vile katika umilisi wa Kiswahili hakuna binadamu anayezaliwa akiwa na umilisi wa lugha, lakini linalomfanya kuwa na umilisi wa lugha kuanzia kujifunza, kusoma, kufanya utafiti na vile vile kuelimisha wengine na kuwa tayari kunoana na wengine. Siku zote unachunguza marafiki na watu unaotembea nao. Unapotembea na watu ambao wana umilisi wa Kiswahili na kushirikiana nao na kujifunza kutoka kwao na vile vile kujaribu kunoana nao, basi utapata umilisi wa Kiswahili. Kwa hivyo sisi kama wataalamu kwa ajili ya mustakabali wa Kiswahili tuwe huru kujifunza kutoka kwa wengine, kwani hakuna mja anayejua kila kitu hapa duniani. Kila mtu ana ubora wake na kila mtu ana udhaifu wake. Tambua ubora wako, uutumie katika kuwajenga wengine na kuwasaidia wengine pia kuwa bora kama wewe, na vile vile utambue udhaifu wako na ujue namna ya kuondoa udhaifu wako kwa kutumia ubora wa watu wengine. Kwa hivyo tuwe tayari kujifunza kwa watu wengine ili kesho tuwe na mustakabali murwa wa Kiswahili. Kando na kujifunza, hatujafika mwisho wa kila kitu. Basi wataalamu kama sisi na wengine ambao wanasikiliza, kwa ajili ya mustakabali wa Kiswahili tunafaa kusoma, kusoma, kusoma na kusoma zaidi. Vipo vitabu vingi ambavyo vimeandikwa. Wengine siku hizi wamejitokeza kutuelimisha kupitia viwanda mbalimbali kama vile YouTube na kwingineko. Tuwe tayari kusoma, kusoma na kusoma, kwani bado tunahitaji kupata maarifa ambayo pengine hatujawahi kuyachota. Tusisahau kufanya utafiti kuhusu lugha ya Kiswahili. Tusilale na kusema kwamba kwa sababu tumetia juhudi akthari za kuhakikisha kwamba tunakuza na kuendeleza Kiswahili, basi hapo tumefika mwisho. Tusisahau kufanya utafiti kila mara.
ili tujue ni njia gani bora ya kuishughulikia lugha yetu ashirafu ya Kiswahili. Kwa hivyo wataalamu tufanye utafiti na tuandike makala mbalimbali ili wale ambao watazaliwa kesho wapate makala ya kusoma ili tukiendeleze Kiswahili. Lakini hata baada ya kusoma, kujifunza, kufanya utafiti na kuandika makala mbalimbali, hapo si mwisho. Kwa ajili ya mustakabali wa Kiswahili, tuwe tayari kuwaelimisha watu wengine, huweza kuwa kupitia njia ya uandishi na hata kwingineko katika labda tuseme mtandaoni, pale YouTube na masuala mengine kama haya. Tusiwe watu ambao wamejifunza, wakasoma, wakafanya utafiti na kuandika makala kisha tunaishia hapo. Tuwe tayari kuwaelimisha wengine ili tuwe na Kiswahili chetu hapo kesho. Nafikiri pia katika malezi, niseme kwamba malezi pia yana nafasi murwa sana katika kukuza na kuendeleza Kiswahili. Mara nyingi watoto wetu ambao wanazaliwa, hata watoto wa wataalamu kama sisi, wanapozaliwa na kukua, wanazungumza mfano wa Kiswahili badala ya kuzungumza Kiswahili sanifu. Kwa hivyo katika malezi tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapokuwa tayari wamejua na wanajifunza, na kadri wanavyokuwa wanapata umilisi wa lugha ya Kiswahili, kwa sababu huyo mtoto anayezaliwa leo ndiye atakayezungumza Kiswahili, ndiye atakayeandika Kiswahili, ndiye atafanya kazi katika vyombo vya habari na ndiye atakayesimama hapo kama mshikadau anayekuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili. Nafikiri hapa nilipo kuna mvua na pengine sauti yangu haitasikika vizuri, lakini mimi nimetoa msimamo wangu kuhusu mustakabali wa Kiswahili na nimekubali kwamba tumetia juhudi nyingi tu na Kiswahili kimepiga hatua kubwa sana, lakini tujue kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kuchangia katika kuwa Kiswahili, na vile vile tujue kwamba baada ya sisi kutoweka kunao wale ambao watabaki wakiendeleza Kiswahili. Tuwashughulikie, tuwape huduma murwa na tuhakikishe kwamba wamepata umilisi wa Kiswahili ili kesho pia tuwe na Kiswahili ambacho kinapewa hadhi. Sina mengi Bwana Mfawidhi, naomba kukomea hapo. Tutakuwa na siku nyingine ya kunoana, kuelimishana na kukongamana kuhusiana na masuala haya ya lugha. Naomba kukomea hapo na washukuru sana. Bila kusahau mimi ni mwalimu James John, mwalimu katika shule ya upili ya wavulana ya Wangapala kule Oyugis. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awape neema na muwe na moyo wa kuzidi kuendeleza lugha ya Kiswahili. Asanteni.
Bwana James John. Natumai kwamba sasa tumeweza kujizolea maarifa zaidi. Naona pale kwenye kiungo changu wananyosha mikono tu kuashiria kwamba wameweza kupokea maarifa mengi mno na wameweza kupata kufahamu mengi kuhusu mustakabali wa Kiswahili nchini. Kwa hivyo natumai kwamba yeyote ambaye aliye na swali kwake bwana alipata zaidi, basi naomba uweze kutupa burudani yako kwa dakika chache tu. Nashukuru.
Karibu.
Asante sana Bwana Maina kwa fursa hii na iwapo mnanisikia, ningependa kujua tu iwapo nieleze iwapo ninasikika vizuri kabisa kwanza kabla sijaendelea.
Sawa.
Naam, Cornelius, nakupata vizuri tena sana.
Iwapo Okay, asante. Iwapo kutakuwepo na tashwishi zozote, basi tutaweza kueleza hapa kwenye chat kwenye forum hii. Kwa hivyo kama alivyoeleza Bwana Maina, mimi naitwa Eliud Mutweri. Na kama nilivyotaja awali, pengine nikirejelea kwa wale ambao wamejiunga nasi hivi sasa, mimi ni mwanahabari. Nimeweza kufanya kazi katika kituo cha KUTV. Pale nilikuwa ripota nikifanya habari kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili vile vile. Na pia nilikuwa nikisoma habari kwa lugha ya Kiswahili, nilikuwa msomaji wa lugha ama wa habari za Kiswahili. Kwa hivyo na nimekuwa nikisikiza mchango ambao unaendelea kutolewa, nimekuwa nikiangalia maswali ambayo yanaibuka hapa na heko Mwalimu James John kwa hotuba ambayo imeibua mawazo mengi tu na kutu challenge, iwapo nitatumia neno hilo, sisi kama wapendwa ama wapenzi wa Kiswahili. Kwa hivyo mimi ningependa kwanza niangazie tu baadhi kabla sijafikia hapo, nimekuwa na muda mfupi tu kujitayarisha, lakini licha ya hayo kuna mambo kidogo tu ambayo nilipenda niyagusie kumradhi. Na mojawapo ya mambo hayo nimesikia pia Bwana James ameweza kutaja kadhaa, ni changamoto ambazo zinakabili kukua kwa lugha ya Kiswahili humu nchini Kenya. Kwa hivyo kunayo hoja ya kwanza ambayo nimeweza kuiangazia ambayo ni kupendelewa kwa lugha za kigeni ama zile ambazo tutaziita.
Samahani, samahani kidogo Bwana Eliud. Kuna mwangu kidogo ningependa labda mkutano huu uwe wa kuwafaidi wale waliofika. Kwa hivyo naomba tu yeyote ambaye ameweza basi kuiacha microphone yake ikiwa on, basi aweze kuizima. Asante, asante.
Asante Maina, natumai kila mtu amezingatia hilo. Kwa hivyo mojawapo ya changamoto ambazo zinaikabili lugha ya Kiswahili humu nchini ni kupendelewa kwa lugha za kigeni ama zile ambazo ningependa kuziita lugha za kikoloni humu nchini. Sana sana lugha ambayo ninaona inapendelewa zaidi nchini Kenya ni lugha ya Kiingereza ambayo ni mojawapo ya lugha zetu rasmi ama lugha za kitaifa vile vile, na hili ni jambo ambalo limefanya watu wengi kususia kukipenda Kiswahili na wengi utapata kwamba hata kule nyumbani vijijini, hata yule ambaye mtoto akikua, yule ambaye anaweza akazungumza Kiingereza zaidi anaonekana kwamba ndiye mwerevu ama ndiye mwelewa kuliko wengine, na hilo si sawa, manake lazima japo lugha hii geni ya Kiingereza ni muhimu pengine hususan humu nchini Kenya ambapo utapata ndio lugha ambayo inatumika zaidi ukilinganisha na taifa jirani la Kenya, hasa katika maswala ya kirasmi utapata kwamba hapa nchini Kenya lugha ya Kiingereza inatumika zaidi. Japo lazima tukubali kwamba kuelewa kwa mwanafunzi ama mtoto si kuielewa lugha geni, bali ni kuweza pia kuikumbatia ile lugha ambayo ni lugha yetu wenyewe kama Wakenya na Waafrika ambayo ni lugha ya Kiswahili. Na kando na hilo ni kwamba changamoto nyingine kubwa nchini Kenya katika kukua kwa Kiswahili ni matumizi mabaya ya lugha au kutotilia maanani usanifu wa lugha tunapozungumza. Hili ni jambo ambalo mwenzangu Mwalimu James ameweza kuligusia. Kwa hivyo sitachukua muda mwingi sana kueleza swala hili, maanake limekwisha angaziwa. Utapata kwamba japo tunaongea Kiswahili, tunaongea Kiswahili ambacho si kizuri ama si bora, hatuzingatii usanifu wa lugha ambayo tunaizungumza, tunavunja ngeli, hatuzingatii vile vigezo muhimu katika hata kuunda sentensi ambazo tunazungumza siku kwa kila siku nyumbani kwetu. Na kwa hivyo kadri siku zinavyozidi kusonga, unapata kwamba usanifu wa lugha unadidimia, Na vile vile kutokana na hilo Kiswahili kinazidi kuwa hafifu tunapozidi kuendelea mbele, na kwa hivyo ni vizuri zaidi iwapo kila mmoja wetu ambaye yuko hapa na ataweza kuwa akitilia maanani usanifu wa lugha na kuweza pia kueneza lugha ya Kiswahili na hata kushinikiza wengine kando ama karibu nawe kuwa watumie lugha sanifu, kwani ili kukikuza Kiswahili kwa siku zijazo, si kwamba sisi kama watu ambao wanakipenda Kiswahili tuwe tunaongea Kiswahili kizuri, bali ukitoka hapo nje huwezi ukazungumza Kiswahili na wengine kwa ufasaha na usanifu. Hivyo ni bora iwapo tutaweza kueneza usanifu wa Kiswahili na kuhakikisha kwamba kila mtu anazungumza Kiswahili ambacho ni bora zaidi. Kwa hivyo nilikuwa napekua pekua na naona Kiswahili kimepiga, tunaangazia mustakabali wa Kiswahili nchini Kenya, na tutakosa iwapo hatutakubali kwamba Kiswahili kimepiga hatua kubwa nchini Kenya. Kwa nini nasema hivi? Kiswahili kimekuwapo lugha ya kitaifa kutoka taifa la Kenya lijikwachulie uhuru mwaka 1964. Lakini licha ya hiyo Kiswahili kimekuja kukubaliwa kama lugha rasmi mwaka 2010 kupitia katiba mpya ambayo tunaitumia hivi sasa. Kwa hivyo unaweza pia hapo ukaona kwamba kulikuwepo na pengo, kwani licha ya kuwa Kiswahili ni lugha yetu nyumbani iliyozaliwa humu nchini ama Afrika Mashariki, hatukuwa tumeikubali kama lugha rasmi ambayo tunaweza kuitumia hata ofisini pengine, na lazima tushukuru kwamba tumeweza kupiga hatua hizi kubwa na Kiswahili sasa kinatambulika kama lugha rasmi ambayo tunaweza kuitumia. Na haijakuwa rahisi kufikia hapo, manake nimekuwa nikipekua naona kwamba kulikuwako na majaribio ya kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi miaka ya awali, japo jaribio hilo lilitupiliwa mbali na aliyekuwa mwanasheria mkuu wakati huo Bwana marehemu Charles Njonjo. Kwa hivyo Kiswahili kimepiga hatua kubwa. Kwa zaidi ya hayo, ningependa kuguzia pia pengine mambo ambayo ama masuala ambayo lazima tuzingatie ili tuhakikishe kwamba Kiswahili tunavyozidi kusonga mbele Kiswahili kinazidi kukua, na mojawapo ya masuala haya ni kwamba sharti tuzungumze lugha kwa usanifu. Kama vile tu tunajijukumisha kuhakikisha kwamba tunaunda sentensi za Kiingereza ambazo ni komavu na ambazo wanaziita grammatically correct. Ni lazima pia tuweze kuzingatia vigezo vya Kiswahili katika kuzungumza kwetu na hata uandishi vile vile. Kisha sharti pia tukumbatie kuzungumza Kiswahili zaidi, kwani kama alivyosema Bwana James, nitasisitiza kwamba hakuna mtu anayezaliwa na umilisi wa lugha yoyote ile, iwe ni lugha ya mama, iwe ni lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza, wala lugha nyingine ambayo unaizungumza ama unapania kuizungumza. Ni sharti uitumie, ni sharti uiandike, ni sharti ujitose kuifahamu, kufanya utafiti ili uweze kuielewa zaidi na kuizungumza bora zaidi leo kuliko jana. Kwa hivyo ni muhimu kwa sisi kama wakereketo wa Kiswahili kuhakikisha kwamba tunapigania maendeleo ya lugha ya Kiswahili ili tuipitishe kwa vizazi vijavyo, manake hatuzungumzii tu kukizungumza Kiswahili kwa sasa, tunakiangalia Kiswahili kama lugha ambayo lazima tuipitishe kwa vizazi vijavyo na lugha ambayo tutaacha ikitumika na miaka na mikaka ijayo. Na kuna suala jingine ambalo huwa kidogo linanitatiza, nilisahau kuliangazia nikizungumzia changamoto zinazokabili Kiswahili, na hili ni swala ambalo pengine nimesikia hapa wengi wetu. Mimi ni mwanahabari japo kimasomo sijaendeleza masomo yangu zaidi ya yale ambayo nilipokea shule ya sekondari, hususan katika lugha ya Kiswahili, kwani mimi nilifanya masomo tofauti na hayo. Mimi nina shahada katika masuala ya kibiashara, hiyo ni BCom Finance, na vile vile nimepokea mafunzo katika mambo ya wanahabari. Kwa hivyo Nimesikia wengi wetu hapa, kulingana na mazungumzo ambayo nimekuwa nikiyasikia hapa, wengi wetu ni wasomi wa Kiswahili ama wale ambao ningeweza kuwaita scholars wa Kiswahili. Kwa hivyo mojawapo ya jambo ama jambo ambalo ningependa mliangazie leo ama muondoke mkilifikiria siku ya leo ni upatikanaji wa rasilimali za Kiswahili ama resources za Kiswahili. Manake ukiangalia lugha ambazo zimekuwa kwa, nitatumia mfano wa lugha ya Kiingereza ambayo ni mojawapo ya lugha ambazo zinazungumzwa sana ulimwengu kote. Utapata kwamba ukiingia kwenye Google sasa hivi, iwapo umesikia neno jipya ambalo ulijui la lugha ya Kiingereza, ukiweza kuliandika tu unapata maana yake kwa urahisi zaidi. Lakini hili si kweli na lugha ya Kiswahili, kwani utapata kuna ukosefu wa rasilimali ama upatikanaji kwa urahisi wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ni mojawapo ya mambo ambayo kama wapenzi wa Kiswahili, wasomi wa Kiswahili, waandishi, lazima tufikirie ni vipi jambo hili ama pengo hili litaweza kutatuliwa, iwe kwamba hususan wakati huu ambapo maisha yamekuwa dijitali, si kama vile kitambo lazima ungekimbilia nakala za vitabu, kamusi pengine iwapo unataka kujifunza kitu. Lazima tufikirie kama watu ambao wanaishi kwenye era hii ama karne hii ya mambo dijitali. Kwa hivyo upatikanaji wa rasilimali za Kiswahili hususan katika mitandao itakuwa ni jambo la muhimu katika kuchangia kukua na kueneza Kiswahili, si Kenya peke yake, bali Afrika Mashariki, Afrika na pengine ulimwengu kote. Nitakosa swali kutoka kwa Samuel Kungu. Alikuwa ameuliza wakati Mwalimu John akizungumza, aliuliza je, serikali ya Kenya imechukua hatua zipi ili kuhakikisha kuwa lugha ya Kiswahili bado inaenea haswa katika jamii ya Wakenya? Kwa hivyo nimeweza kugusia kukua kwa Kiswahili ama hatua ambazo Kiswahili imepiga nchini Kenya hadi kufikia sasa kutoka mwaka 2010 ambapo Kiswahili hakijakuwa tu lugha ya kitaifa bali pia kimekubalika kama lugha rasmi nchini Kenya. Kwa hivyo hilo ni jambo mojawapo ambalo tunaweza kuihongera serikali kwa kuhakikisha kwamba Kiswahili kimetambulika kama lugha rasmi nchini Kenya. Na vile vile mojawapo ya jambo ambalo lazima nilihongere pia ni kwamba Kiswahili kimejumuishwa katika masomo, katika mtaala wa masomo nchini Kenya, hususan pale hasa kwenye masomo ya msingi na sekondari, ambalo ni jambo la muhimu sana katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinasalia kuzungumzwa, watu wanakiongea Kiswahili, watu wanakitambua Kiswahili, na pia kinawapa changamoto wengine hata kupania kujifunza zaidi ya elimu ya msingi na sekondari kama wengine wetu hapa walivyoweza kufanya. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana katika kuhifadhi Kiswahili, na sijui ingekuwaje iwapo Kiswahili kingeweza kutolewa kwenye mtaala. Hilo lingekuwa ni jambo la kusikitisha ambalo lingekididimiza Kiswahili hapa nchini Kenya. Kumbe mimi kama mwanahabari na mimi nakipenda na kienzi sana Kiswahili, na nitakosa iwapo sita sema kwamba vyombo vya habari na tasnia ya wanahabari imechangia pakubwa zaidi katika kuendelea kwa lugha ya Kiswahili ama kuieneza lugha ya Kiswahili hapa nchini Kenya na si nchini Kenya peke yake, kama utakavyokuja kugundua. Kwa hivyo kupitia taarifa, kupitia vipindi ambavyo vinatumia lugha yetu ya Kiswahili, unapata Kiswahili kinazidi kuenea. Watu wanajifunza Kiswahili kupitia taarifa, pengine pia kupitia vipindi wanaelewa jinsi ya kutumia lugha vizuri, japo kuna ile changamoto kwamba siku hizi hata vipindi ambavyo vinaenda hewani pengine havitumii Kiswahili kilicho sanifu zaidi, maanake kuna hivi vilugha vya Sheng ambavyo vimechipuka sana na vinazidi kuchipuka, manake kama ilivyodhihirika haviishi, bali vinazidi kugeuka kila siku, vikijitokeza tu kwa namna aina aina ambazo hatuwezi kukadiria. Kwa hivyo utangazaji umekuwa ni na mchango mkubwa sana katika kukieneza Kiswahili katika nyanja mbalimbali, na nigusie mfano, pengine utapata Mojawapo ya runinga ambayo inatazamwa zaidi nchini Kenya ni Citizen TV, na pale kuna kipindi ambacho wamekiweka ama segment ambayo wameiweka katika mojawapo ya taarifa zao kupitia kile awamu ya Longa Longa, naye Mashirima Kapombe na Munene Nyaga na Nuhu, nimesahau jina lake vizuri. Kwa hivyo unapata watu TV. Bwana Maina, utaniruhusu nikomee hapo. Iwapo kuna mtu ana swali pia anaweza akalirusha hivi sasa.
Zaidi. Naam, tunaendelea vizuri na ningependa tu niweze kumwalika Malenga ambaye anajiita Mkalitusi kutoka Chawakiro, kisha hapo baadaye nitaweza kuangazia baadhi ya maswali ambayo tumeweza kuandika kwenye sehemu ya jumbe kutoka Chawakiro. Tumai kwamba hii ni chama cha Kiswahili cha wanafunzi kutoka Rongo. Upo tayari? Natumai unaweza kutupa shairi lako, kisha tutaelekea
Naam. Hujambo wenzangu wapenzi wa Kiswahili, wafia lugha na washtiti. Shairi ambalo nimeliandaa kwa siku ya leo lilikuwa shairi ambalo linashabihiana na kauli mbiu ambayo tulikuwa tujadili siku ya leo kwenye mustakabali wake wapi? 6 mwezini wa saba, malenga na wasalimu. Kwanza tushukuru Baba Rabana aturehemu, na tungia saba saba siku ya lugha adhimu. Mwenzenu na ulizeni, naomba jibu nipeni. Ama upo mashuleni, tusomapo darasani, tuseme uvitabuni, tuandikapo matini. Mustakabali wake Kiswahili upo wapi? Wanahabari semeni, maoni yenu leteni, na wanafunzi shuleni, mawazo yenu toeni. Walimu wa duniani hapa twawasubirini. Mustakabali wake Kiswahili uko wapi? Si ule wa duniani, bali hapa Kenya ndani. Huku kwetu humu ndani tulozaliwa zamani. Sote tujiulizeni na tujikune kichwani. Mustakabali wake Kiswahili upo wapi? Shabash, huo ndo mwisho wa shairi langu. Asanteni.
au kuzaliwa. Narejelea maswali haya kwa wanenaji wetu wa kwanza ambaye ni Bwana James na vile vile Bwana Eliud Mutwiri. Hivyo nitaanza na Bwana James John kwa dakika chache tu au kwa kifupi kijumla, pengine kwa kuangazia maswali hayo, kisha tutampata Bwana Eliud, pengine haukosi mawili matatu kutoka maswali ambayo pengine na shirikiana na swali ambalo ama lile ambalo ulituhutubia, na vile vile hapo baadaye basi tutaelekea katika awamu ya tatu. Shukuru. Kwa hivyo iwapo Bwana James unanipata vizuri, naomba uweze kuyaangazia maswali haya. Nashukuru.
Uliza, je, waandishi huzaliwa au hukuzwa? Ningependa kusema kwamba hakuna binadamu hapa ulimwenguni ambaye anazaliwa na chochote. Katika nadharia za kisayansi wanasema kwamba mja anapozaliwa anazaliwa akiwa ni kinukuu tabula rasa, kwamba akilini hamna chochote. Kwa hivyo swala la kusema kwamba mwandishi anazaliwa, nafikiri hapo tutakuwa tumekosea. Kile ambacho ninajua ni kwamba mazoea ya mtu hugeuka kuwa tabia yake, na mazingira ya mtu Huchangia sana katika kuamua anachokifanya katika maisha yake. Sisi kama binadamu, sisi kama wapenzi wa Kiswahili, je, wewe una mazoea gani? Wale ambao wana mazoea ya kuandika andika, hata kama ni masuala yasiyo muhimu, basi hao ndio wanaogeuka kuwa waandishi. Lakini hasa unapoandika masuala muhimu, labda tuseme hata kama ni bara moja kila siku, basi siku moja utakuwa mwandishi. Kwa hivyo mwandishi ama swala la uandishi linategemea mazoea ya mtu. Wewe unazoea kufanya nini katika mazingira yako? Na vile vile ni mazingira, kwa sababu hata mimi nakumbuka nimejaribu kuandika baadhi ya kazi, sana sana kazi za uhakiki, yani uchambuzi, lakini niliyachota kutoka kwa mwalimu wangu wa shule ya upili anayeitwa Bwana Ronald Omar. Yani katika mazingira yale mimi nilizoea kumuona akiandika fulani hapo kwamba sisi kama wataalamu wa Kiswahili tumechangia vipi katika kukiua Kiswahili. Kumbuka washiriki katika swala hili wengine wao ni walimu, na hapa ninapozungumzia somo la Kiswahili basi ninazungumzia walimu wa Kiswahili wanapochangia katika wizi wa Kiswahili, alafu tunadhania kwamba wanafunzi wetu wamezoa alama nzuri nzuri katika Kiswahili, basi tunachangia katika kuua Kiswahili. Na vile vile nikirejea hapo bado swala la walimu wa Kiswahili, nafikiri kuna nadharia inayosema kwamba wale ambao wanafunza lugha yoyote, basi mwalimu wa lugha anafaa kutumia lugha. Ni wachache tu ambao wanatumia lugha lengwa ambayo ni Kiswahili kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Alafu swala jingine ni kwamba kuna baadhi ya wataalamu wa Kiswahili wanazungumza Kiswahili sanifu katika makongamano kama haya, wanazungumza Kiswahili sanifu wanapotoa hotuba kama hii, wanazungumza Kiswahili sanifu wakiwa darasani ama wakiwa shuleni, lakini wakirejea nyumbani wanazungumza mfano wa Kiswahili sana, kwa sababu tusichague mahali ambamo tunazungumza Kiswahili sanifu.
Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.